Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Fresh Thursday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ebana, video ya I Miss You ya kwake Rayvanny ambayo ameshirikiana na Zuchu Second Lady kutoka WCB Wasafi imefikisha views milioni 1, na ikiwa ni siku moja tu imeweza kufikisha views zaidi ya milioni 1 na ikiwa namba 2 on trending huko YouTube. So ni habari nzuri sana kwa Rayvanny, Zuchu pamoja na mashabiki zao, kwani mapokezi ya wimbo huo na video hiyo yameonekana kuzaa matunda kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunakumbuka uhalisia wa baadhi ya sini ambazo zimetumika kwenye video ya wimbo huo wa I Miss You. Tunakumbuka hata Rayvanny kupitia Insta story yake aliweza kuweka wazi na kusema kwamba ametumia bajeti kubwa sana kwenye hiyo video na ni miongoni mwa video ambazo ametumia bajeti kubwa sana, na yote tu ni kutokana na ndoto zake za muda mrefu za kutamani kuweka uhalisia kwenye kazi zake. Sasa kama ulipitwa, tuna vitu ambavyo aliviposti Rayvanny juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoja nikusogezee hapa baadhi ya vitu ambavyo aliviposti, akiwemo kuandika, sina uhakika kama kuna video ilifanyika ikapita bajeti hii. Umeona eh? Then akaposti tena na kuandika helicopter scene hii imetutesa sana, sababu kila inaporuka ilibidi kulipa na tulipiga more than one shot, imagine. Na haikuwa rahisi kukubali, nadhani sababu ilikuwa mara ya kwanza kuruhusu to shoot. Baada ya hapo wakawapa nafasi na wengine kushoot pia. Anakuandika house scene hii ilikuwa ndoto yangu kuweka uhalisia katika video na kazi zetu za sanaa, movie pia. Nilisema nitajenga nyumba na nitaichoma yote, timu yangu iliniona sio mzima, and finally we did it, more money na tukachoma yote kuweka uhalisia tu. So Rayvanny hapa amejaribu kuweka wazi jinsi ambavyo wametumia uhalisia kwenye kutengeneza video hiyo. Tunakumbuka hata ilitumika scene ya kwenye treni, umeona Zuchu anapanda treni then Rayvanny anaikimbiza ile treni. So hiyo ni kujaribu tu kuweka uhalisia. Sasa story ambazo zimeibuka sasa hivi, inasemekanika kwamba ile nyumba ambayo Rayvanny aliichoma moto sio nyumba ya tofali, yani ni nyumba ya mabox. Umeona eh? Yani wanasema kwamba hamna bwana, ile nyumba bwana haikuwa na uhalisia wowote, kwamba eti ni nyumba ya tofali. Hapana, ni nyumba ile ya maboksi ambayo tu ilitengenezwa basi kwa ajili wa akamilishe hilo jambo lao. So Rayvanny anapokuja kusema kwamba one ilijenga nyumba sijui ile nyumba ni ya mabox. Miongoni mwa watu ambao wameposti kuhusiana na hiyo habari ya kusema kwamba hiyo nyumba haikuwa nyumba ya tofali, ni nyumba ya mabox, ni pamoja na huyu ambaye anaendesha akaunti ambayo inajihusisha na kuposti maisha ya wasanii na vitu kama hivi hapo, anaitwa J Maudako, ambaye pia aliposti na kuandika, imebainika kuwa nyumba aliyojenga Rayvanny na kuchoma moto imejengwa kwa mabox, sio ya matofali na bati kama wengi walivyodhani. Sasa inasemekanika kwamba ile nyumba ambayo Rayvanny ameijenga kwenye video ya I Miss You na kuchoma moto haikuwa nyumba ya tofali bali ni nyumba ya maboksi. So kuna ukweli kiasi gani? Unaweza ukashare na mimi maoni yako hapo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.